E bwana, mambo vipi? Fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribisha wewe ambaye siku zote uko karibu na mimi na kuhakikisha kabisa kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So ili uwe wa kwanza kupata update zetu, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bana, Tanasha Donna Oketch. Yes, mwanadada kutoka kipande cha 254 Kenya, nikimaanisha pale. Bwana Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakimake headline kama zote kutokana na vile vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia, lakini pia zile difficulties ambazo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiziface. Tanasha Donna Oketch amekuwa akiahidi show baada ya show kutokana na mziki wake ambao amekuwa akifanya, lakini timu Zari imekuja na kumjia juu kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya au amekuwa akisema kitu ambacho kitu hicho hapo kimekuwa hakizungumzii. Mmoja kati ya watu waliweza kuposti clip ambao Tanasha Donna Oketch alikuwa akijidai sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akizungumzia, kutokana na vile ambavyo amekuwa akipata shows, lakini pia amekuwa aking'ang'ania kwamba kuna shows huku na kule, lakini at the end of the day tumekuwa hatuoni chochote. So bwana Tanasha Donna Oketch aliweza kusema mambo mengi sana kutokana na career yake, lakini watu wamekuwa wakimpinga sana. So mmoja kati ya watu ambao ni Team Zari waliweza kuendelea na kusema kwamba so no shows for the whole year, see you 2022 darling. Aliendelea kusema kwamba hakuna show yoyote mwaka huu hapa, hebu tuendelee tuone mwaka 2022. Lakini akaendelea kusema hawa wasichana hawaishi vituko. Mwingine alituambia atatoa EP Disemba 2020, leo anatuambia anataka kutoa album. Yani hawaishi vituko. Yes, hapa unaona kabisa Team Zari the Boss Lady wanamlenga Hamisa Mobetto alisema anatoa EP, lakini at the end of the day akatulia na akasema kwamba anatoa album. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wanazungumzia kwamba Tanasha Donna Oketch anajifanyaga sana kichwa ngumu sana, na ndio maana yanamtokeaga puani. Yeye huwa anaongea sana na kujifanya yeye ni moja kati ya watu ambao ameshakuwa masuperstar, watu ambao ameshakuwa na pesa, kitu ambacho it is not true. So kitu hicho hapo unaweza kuona a lot of things ambazo zingeweza kusababisha quarrels nyingi sana kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. E bwana, mambo vipi? Fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribisha wewe ambaye siku zote uko karibu na mimi na kuhakikisha kabisa kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So ili uwe wa kwanza kupata update zetu, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bana, Tanasha Donna Oketch. Yes, mwanadada kutoka kipande cha 254 Kenya, nikimaanisha pale. Bwana Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakimake headline kama zote kutokana na vile vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia, lakini pia zile difficulties ambazo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiziface. Tanasha Donna Oketch amekuwa akiahidi show baada ya show kutokana na mziki wake ambao amekuwa akifanya, lakini timu Zari imekuja na kumjia juu kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya au amekuwa akisema kitu ambacho kitu hicho hapo kimekuwa hakizungumzii. Mmoja kati ya watu waliweza kuposti clip ambayo Tanasha Donna Oketch alikuwa akijidai sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akizungumzia, kutokana na vile ambavyo amekuwa akipata shows, lakini pia amekuwa aking'ang'ania kwamba kuna shows huku na kule, lakini at the end of the day tumekuwa hatuoni chochote. So bwana Tanasha Donna Oketch aliweza kusema mambo mengi sana kutokana na career yake, lakini watu wamekuwa wakimpinga sana. So mmoja kati ya watu ambao ni Team Zari waliweza kuendelea na kusema kwamba so no shows for the whole year, see you 2022 darling. Aliendelea kusema kwamba hakuna show yoyote mwaka huu hapa, hebu tuendelee tuone mwaka 2022. Lakini akaendelea kusema hawa wasichana hawaishi vituko. Mwingine alituambia atatoa EP Disemba 2020, leo anatuambia anataka kutoa album. Yani hawaishi vituko. Yes, hapa unaona kabisa Team Zari the Boss Lady wanamlenga Hamisa Mobetto alisema anatoa EP, lakini at the end of the day akatulia na akasema kwamba anatoa album. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wanazungumzia kwamba Tanasha Donna Oketch anajifanyaga sana kichwa ngumu sana, na ndio maana Yanamtokeaga puani. Yeye huwa anaongea sana na kujifanya yeye ni moja kati ya watu ambao wameshakuwa masuperstar, watu ambao wameshakuwa na pesa, kitu ambacho it is not true. So kitu hicho hapo unaweza kuona a lot of things ambazo zingeweza kusababisha quarrels nyingi sana kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. E bwana, mambo vipi? Fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribisha wewe ambaye siku zote uko karibu na mimi na kuhakikisha kabisa kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So ili uwe wa kwanza kupata update zetu, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bana, Tanasha Donna Oketch. Yes, mwanadada kutoka kipande cha 254 Kenya, nikimaanisha pale. Bwana Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakimake headline kama zote kutokana na vile vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia, lakini pia zile difficulties ambazo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiziface. Tanasha Donna Oketch amekuwa akiahidi show baada ya show kutokana na mziki wake ambao amekuwa akifanya, lakini timu Zari imekuja na kumjia juu kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya au amekuwa akisema, kitu ambacho kitu hicho hapo kimekuwa hakizungumzii. Mmoja kati ya watu waliweza kuposti clip ambayo Tanasha Donna Oketch alikuwa akijidai sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akizungumzia kutokana na vile ambavyo amekuwa akipata shows, lakini pia amekuwa aking'ang'ania kwamba kuna shows huku na kule, lakini at the end of the day tumekuwa hatuoni chochote. So bwana Tanasha Donna Oketch aliweza kusema mambo mengi sana kutokana na career yake, lakini watu wamekuwa wakimpinga sana. So mmoja kati ya watu ambao ni Team Zari waliweza kuendelea na kusema kwamba so no shows for the whole year, see you 2022 darling. Aliendelea kusema kwamba hakuna show yoyote mwaka huu hapa, hebu tuendelee tuone mwaka 2022. Lakini akaendelea kusema hawa wasichana hawaishi vituko. Mwingine alituambia atatoa EP Disemba 2020, leo anatuambia anataka kutoa album. Yaani hawaishi vituko. Yes, hapa unaona kabisa Team Zari the Boss Lady wanamlenga Hamisa Mobetto alisema anatoa EP, lakini at the end of the day akatulia na akasema kwamba anatoa album. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wanazungumzia kwamba Tanasha Donna Oketch anajifanyaga sana kichwa ngumu sana, na ndio maana yanamtokeaga puani. Yeye huwa anaongea sana na kujifanya yeye ni moja kati ya watu ambao ameshakuwa masuperstar, watu ambao wameshakuwa na pesa, kitu ambacho it is not true. So kitu hicho hapo unaweza kuona a lot of things ambazo zingeweza kusababisha quarrels nyingi sana kutoka kwa Tanasha Donna Oketch.